Wamehubiriwa na waseme sisi hatutafuata njia hiyo ya mpinga Kristo. Sikia Biblia vile inaendelea kusema, and had not received his mark on the forehead or on their hands, and they lived and reigned with Christ for 1,000 years. Hawa wataokolewa. Kwa hivyo wale waliokuwa wameenda na hawa ambao walibakia, Kristo atakuja atawafufua wakae na yeye miaka 100, miaka 1,000, samahani mpendwa. Wale wengine wote watabakia kaburini. Kutakuwa na mateso mpendwa, kutakuwa ni wakati wa ugumu. Kwa hivyo usipomkubali Kristo, usipokubaliana na yeye saa hizi, unyakuliwe kanisa litakapokuwa linanyakuliwa, usipokubaliana na Kristo ubakie wakati wa mateso, kutakuwa na shida kubwa. Korona ni nusu mpendwa, inaweza kuwa hii ni dalili moja ya zile tarumbeta saba zikipulizwa. Kwa hivyo bado kuna tarumbeta zingine zinakuja zikipulizwa. Hii ni nusu na mateso zaidi yanakuja mpendwa. Sikia vile Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Daniel 12 and verse 3 inasema, those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. Kwa hivyo kile kitu kinahitajika ni wale ambao wanahubiri Injili. Sisi ambao tunakuhubiria Injili saa hizi mpendwa, tutang'aa kama nyota. Wewe ambaye utabakia na useme wale walioenda walimwamini Kristo, utakapohubiri na ukubali kukataa kuwekwa mark, utang'aa kama nyota, utang'aa kama nyota za angani. Biblia inasema malaika wanalinganishwa na nyota. Kwa hivyo unaweza inuliwa kiwango na upewe umbo ya malaika, ni kwa sababu utakuwa umehubiri Injili. Kwa hivyo mpendwa, ninasema nini? Nyakati hizi zitakuwa za ugumu. Biblia kuna msemo ambao unasema kama unataka kupanda kitu ambacho kitakaa kwa mwaka, panda maua uionage. Kama ungependa kupanda kitu ambacho kitakaa kwa siku nyingi ama kwa maisha mengi, panda mti, na mti utakaa miaka mingi kuliko hata wewe. Na kama utataka kitu ambacho kitakaa milele na milele, weka injili kwa wanadamu, weka injili kwa wanadamu, waambie nyakati za mwisho vile zitakuwa, waambie Kristo anawapenda, waambie mpinga Kristo atakuja na shetani atakuja na atawale. Mpendwa, hebu angalia vile Biblia inaendelea kusema, watang'aa kama, they will shine like the stars of the firmament, zile nyota ambazo ziko kule angani zile hung'aa, hivyo ndivyo watakavyong'aa. Na wakati huo mwisho wa unabii unakuja kuwa mwisho. Danieli anapotoa unabii ule unakuja sasa, unatimia mahali, unadidimia. Anasema ndiyo, nimepewa maneno haya, lakini anafungua moyo wake, anasema mimi maneno haya ambayo malaika umenipea mimi siyaelewi, siyaelewi kwa kabisa. Hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Daniel 12 and verse 8. Danieli anaongea moyo wake na anajitoa, anasema mimi sielewi maneno haya yatakuwa namna gani. Sikia, he didn't have Danieli hakuwa na vitabu vya Revelation ili ajue vile kutakavyokuwa nyakati za mwisho. Hakuwa amesoma vitabu hivi ambavyo viko nyuma yake. Hakusoma Mathayo 24 na 25. Kwa hivyo alikuwa anategemea kitabu cha Yeremia peke yake kujua nyakati za mwisho. Akasema sielewi maneno haya na sijui kutakuwa namna gani. Sikia vile anauliza malaika. Sasa wameanza kuongeleshana na malaika, anaanza kuwaambia, kwa sababu malaika hawa walikuwa juu. Kuna malaika mmoja alikuwa juu ya maji, mwingine ako pale kando katika River Tigris. Sikia vile anasema katika kitabu cha Daniel 12 5 and verse to verse 6, anasema then I Daniel looked and there stood two other one on this river bank and the other on that river bank. Hawa ni malaika, mmoja ako pande ile na mwingine ako pande hii. Alafu Danieli anasema and one said to the man clothed in linen. Mmoja wa malaika hawa akasema kwa yule ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kitani, na huyu ni malaika Gabrieli ambaye alikuwa amesimama mahali pale. Biblia inasema ya kwamba huyu ambaye ni mtume wa Mungu Gabrieli akiwa amesimama pande ile ingine akasema, and the one said to the man clothed in linen who was above the waters of the river, how long shall the fulfillment of these wonders be? Wakati huu utachukua muda upi? Utachukua muda upi? Ameuliza moyo wake.
Kila mtu hupenda kujua kutatendeka namna gani. Hebu angalia sisi ambao tunapenda michezo, wakati umeingia kwa kiwanja cha mpira na mechi already inaanza, unatafuta mtu, unaanza kumuuliza, hebu nipe matumaini ya kwamba tutashinda, nipe matumaini hii mechi itatoka namna gani. Sasa Danieli ameanza kuuliza, wakati huu utakuwa muda gani? Mambo haya yatatendeka muda gani? Hebu nipatie, give me some more details. Anaomba details zaidi, anauliza kutakuwa namna gani? Antichrist atafinyilia watu kwa muda unatoshana namna gani? Alafu sikia vile Danieli anapewa jibu katika kitabu cha Daniel 12 verse 7, anaambiwa, "Then I heard the man clothed in linen who was above the waters." Sasa ule ambaye ni malaika Gabrieli amekaa pande ile ingine akarudisha. Oh, then I heard the man clothed in linen who was above the waters of the river when he held up his right hand, akainua mkono wake wa kulia, and his left hand to heaven. Mpendwa, wakati mtu anachukua mikono yake, hii ni kumaanisha anaapa, na huyu malaika amechukua mikono yake miwili mbinguni, that akasema, he held his both hands to heaven and swore by him who lives forever, akaapa kwa jina la Mungu, that it shall be for a time, itakuwa kwa muda, for a time. A time ni mwaka mmoja, alafu times ni miaka 2. Wakati unasikia time ujue huo ni mwaka mmoja, times ni miaka 2 and half a time. Kwa hivyo huu ni mwaka mmoja kuongeza miaka 2 na nusu. Kwa hivyo hiyo ni miaka 3 na nusu. That it shall be a time, times and half time. And when the power of the holy people has been completely shattered, all these things shall be finished. Wakati miaka 3 na nusu itaisha, mambo haya yote yataondolewa. Na wakati mambo haya yote yataondolewa, wapendwa, wakati unasikia inaongewa kuhusu miaka 3 na nusu, hii kitu imeongelewa zaidi ya mara 6 ama 7 kwa Biblia. Kuna mahali yule mama anaambiwa alipotelea jangwani miaka 3 na nusu. Ukisoma hizo vitabu zote, Daniel 12:12 inaongea kuhusu hiyo 2, 3.5 years. Whether inaongea kuhusu miezi, whether inaongea kuhusu majuma, yote inakuja inamalizia miaka 3 na nusu. Na wakati inasema kuhusu miaka 3 na nusu, inaonyesha mpinga Kristo atakuja atese watu kwa miaka 3 na nusu. Hiki kitabu cha Danieli, wapendwa, ni kitabu ambacho unaweza trust, ni kwa sababu kinalete reference nzuri za nyakati za mwisho. Ukicombine na Revelation yote kijumla, unaona iko na mambo mazuri. Alafu sasa final discussion ya tribulation inaongelelewa. Hebu sikia vile anaendelea kusema katika kitabu cha Daniel 12 verse 8, inasema, although I heard, ndiyo umesema ni miaka 3 na nusu. Danieli anaendelea kusema, ingawaje nimesikia, I didn't understand, mimi sijaelewa. Then I said, my Lord, what shall be the end of these things? Danieli sasa ameuliza itachukua muda gani, alafu sasa anaanza kuitisha, anataka apewe mambo zaidi, explanation zaidi. Sikia vile malaika anamwambia. Sasa ya mbele aliuliza what shall, alafu sasa saa hizi ya mbele iliuliza when or how, for how long shall this thing take place? Ana mara ya pili anauliza now, dakika za mwisho kutakuwa aje? What shall be the end of this thing? Ya mwisho itakuwa namna gani? Sikia vile malaika anamjibu, anamwambia katika kitabu cha Daniel 12 and verse 9, anaambiwa, and he said, go your way. Anafukuzwa sasa, anaambiwa Danieli, toka hapa. Danieli, go your way, for the world are closed up and sealed till the time of the end. Wacha kuweka hii mambo kwa kichwa chako. Hebu angalia kutoka wakati wa Danieli mpaka kukuja kwa Kristo na nyakati za mwisho. Kama angeambiwa mpaka saa hizi kumepita zaidi ya miaka 4,000, alafu apewe maneno yale, yangekuwa ya kumsumbua. Aliambiwa, Danieli, ondoka, enda, enda zako, enda uendelee na shughuli zako, enda ufanye kazi zako, ni kwa sababu nyakati hizi ni za mwisho.
Danieli alikuwa na miaka 70 ama 80 hapa, kwa hivyo na alikaa kwa zaidi ya miaka 90, akaambiwa enda ukafanye shughuli zako mpaka wakati wa mwisho. Wewe ni kukufa tu utakufa, alafu ungojee ufufuo. Mambo haya yametengwa kwa nyakati sasa kama hizi, wapendwa. Lakini sikia vile Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Daniel 12 verse 10, inasema many shall be purified, wengi watatakaswa. Kama vile nilikuambia, kanisa limechukuliwa, watakaobakia na wamlilie Kristo wataweza kutakaswa, made white and refined. Refined. Hii ni kumaanisha wewe umebakia, lakini ulikataa ule mwito wa kwanza, wale wa kwanza wakaenda. Kwa hivyo unapitia ugumu, utakuwa refined ni kwa sababu utapitishiwa kwa moto. Mpinga Kristo amekuja na anawajaribu watu kwa moto, wengine wanauawa kwa sababu ya imani. Kwa hivyo kile kitu kitatendeka, mpendwa, many shall be refined, many shall be refined, but the wicked shall do wickedly. Walio waovu watazidi kuwa waovu. Wale ambao hawaamini Kristo hawatamwamini. Wale ambao hufurahia makanisa yakifungwa watafurahia zaidi, ni kwa sababu watazidi kuwa waovu. Mpinga Kristo ataweza kuwapotosha. Alafu Biblia inasema and none of the wicked shall understand. Wale ambao hawaamini Kristo, wale ambao ni waovu, hakuna atakayeelewa hii, hakuna atakayeelewa, wote watapotea. None shall understand, but the wise shall understand. Walio na hekima wataelewa vile ninasema. Sikia vile Biblia inaendelea kusema katika verse 11, and from the time that the daily sacrifice is taken away and the abomination of the desolation is set up, then shall be 1290 days. Sikia, hizi ni zile siku nilikuhesabia nikakwambia time, times and half a time. Sasa pia zimerudiwa hapa, zimehesabiwa sasa zikiwa siku na zinahesabiwa vizuri, zinaambiwa then shall be 1190 days. Blessed is he who waits and comes to the 1335 days. Hii ukihesabu mwaka moja una 364 days. Kwa hivyo wakati unahesabu hii na hii inaambiwa ni 1290 days. Ukifanya calculation yako vizuri inakuja miaka 3.5. So hii ni nzuri, wewe ongeza. Kuna wakati Kristo atakuja kutawala, ataongeza siku za kutengeneza ufalme wake. Na ndio unaona hii ya tatu inasema kubarikiwa he who waits and comes to 1335 days. Ukihesabu hii na hiyo ya mbele, kuna siku 45 zimeongezwa mahali hapa. Kwa hivyo hizo ni za kutengeneza ufalme wa Kristo utakaporudi, mpendwa. Na hii ni dhahiri na ni vizuri uelewe hii. Na wakati tunasoma na ninapokuambia hii, ujue kitabu cha Danieli kinaongea haki, na kuna kitu kimoja Danieli aliambiwa afanye. Nikikurudisha katika kitabu cha Daniel 12 and verse 13, mahali pale nyuma inasema, but you go your way till the end time, for you shall rest and will arise to your inheritance at the end of days. Kwa hivyo wewe enda na ugojee, kwa sababu umefanya kazi nzuri, utafufuliwa nyakati za mwisho. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa yeyote ambaye anahubiri Injili, yeyote ambaye anaamini Kristo ataweza kuokolewa nyakati za mwisho. Akaambiwa wewe enda, endelea na kazi yako. Na kuna jambo ambalo lilitendeka la mwisho ambalo lilikuwa rahaja sana. Sikia katika kitabu cha Danieli 12 nikianzia 4 mahali pale tulianzia, kuna kitu kimoja ambacho Danieli alipewa. Kuna instruction nzuri ambayo alipewa. Sikia vile inasema, but you Daniel, shut up the words, weka maneno haya ambayo nimekupea, and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Wakati huo wa mwisho, watu wengi wataanza kukimbia na huku na huku wakitafuta hekima kama hii waikose.
Kwa hivyo Danieli iweke mzuri kwa sababu ya wakati huo, na ndiposa nimekuja nikakusomea neno hili mpendwa, kwa sababu liliwekwa kwa sababu ya wakati kama huu, kwa sababu ya nyakati kama hizi, na kwa sababu Danieli aliandika vizuri na akaliweka. Siku za mateso zinakuja mpendwa, nyakati za ugumu zinakuja. Korona ni nusu mpendwa, wakati baragumu zile zitaanza kupulizwa, alafu dunia yote ijae giza, alafu matawi yote ikauke, miti ikauke, bahari iwe damu, wanyama walio mitoni wakaukiwe mpendwa, alafu radhi ya Mungu iwe, nzige zile zifunguliwe, zianze kukuja kukula watu, zianze kuja kuuma watu. Zilikuwa na uso wa wanadamu. Kwa hivyo ni mataifa ya wale ambao hawaamini Kristo watainukia wale ambao wanaamini. Ujue China ina zaidi ya watu 1,000, Russia ina zaidi ya watu zaidi ya bilioni 1, samahani. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu hii mpendwa, ni vizuri uelewe kutakuwa na wakati mgumu wale watakaonyakuliwa. Halafu hapa ndipo panaambiwa mataifa haya yote yatainukia Israeli. Hapa ndipo panaongelelewa mambo ya Gog na Magog, ama ile vita ambayo inaitwa Armageddon. Watakaporudishiria Waisraeli wote mahali pamoja, watakaporudishiria Wakristo wale ambao wameamini mahali pamoja, wanataka kuwaua. Hapo ndipo ufalme wa Mungu utakaposhuka, ufalme wa Kristo ndipo utakapoteremuka. Baragumu zitapigwa, falme zile zitajaribu ziwezavyo kujaribu kutumia nguvu za kinuklia na mambo yale yote, lakini watapulizwa kwa ulimi. Biblia inasema Kristo atawapuliza kwa pumzi ya kinywa chake na wataweza kumalizwa. Kwa hivyo mpendwa, neno la Mungu liko namna hii, ninakuamuru ili uondokee mateso yale na umkubali Kristo. Sitaki niendelee zaidi, lakini nitaendelea kwa wiki ijayo tukinena mambo haya zaidi. Hebu nikuongoze wewe ambaye umesikia neno hili na unataka kumwamini Kristo. Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na nimeamini ulimtuma Kristo ili aje aniokoe. Sasa nimekubali wokovu ule. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima, ili wakati kanisa linanyakuliwa ninyakuliwe pamoja na nalo. Ninakupokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wacha nikuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye amekubali kukupokea. Mpe neema yako na uweze kumsaidia wakati huu wa shida na wakati huu wa ugumu, ili unaponyakua kanisa lako uweze kumnyakua pamoja na kanisa. Asante kwa wote ambao watakuamini na wote watakao kufuata. Ninakushukuru kwa wakati huu wa ugumu duniani. Bwana, waliokuamini na walio wako, tupe neema yako ili tukaweze kustahimili kwa mauti ya pili. Ni kwa sababu hivyo ndivyo neno lako lilivyo. Wewe ndiye tegemeo letu na msaada wetu, na bila mwongozo wako hatuwezi lolote. Bwana, tuinue na utufanikishe, ni kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru na kukuabudu. Amen, amen, amen. Bwana akubariki mpendwa. Mimi ninaitwa Pastor Mwangi wa kanisa la Recovery Gospel Church Kayole, Maryland. Shalom, shalom, shalom. Amen.